Warumi 12:18 anasema kama yamkini kwa upande wenu mkae kwa amani na watu wote, au kwa kadiri mnavyoweza kaeni kwa amani na watu wangapi jamani? Wote. Sasa wewe jiulize swali wakati tunapomaliza mwaka 2017, je, wote uko nao na amani? Lakini mchungaji amenikosea. Sijakataa kwamba hajakukosea. Sasa hivyo ulivyomshikilia, una uchungu, hutaki kumsamehe, imesaidia vipi kumaliza hilo jambo lililoko kati yenu? Haliishi. Wewe mwenyewe unateseka, wewe mwenyewe unasumbuka. Embu limalizeni hilo jambo lililoko kati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu somaga tabia za watu, mwambie jirani yako soma tabia za watu. Yaani kuna watu tu kwenye level ya ukomavu wao, yani hawako tayari kukubali makosa yao. Ukishamjua yuko hivyo, jua tu jinsi ya kuenenda naye, jiadjust wewe ili uenende naye. Na ndio maana hapa anasema kama yamkini kwa upande wenu mkae kwa amani na watu wote. Kwa kiwango cha amani unachokaa nacho na watu wengine hakiwategemei watu wengine, kinakutegemea wewe. Wewe hapo ndio kinakutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka wakati fulani, miaka ya mwanzoni, wakati nakaa pale magorofani, wakati NSSF walipoanza kuweka makampuni ya ulinzi pale, nafikiri kama miaka 10 baada sikuhamia pale, kuna mtu mmoja alikuwa Mkuria, alikuwa ni mkorofi, mkorofi kweli kweli. Yaani anajibu jibu watu ovyo ovyo mule ndani. Mimi sikumbuki siku ile ilikuwaje, lakini anaingia getini alinitibua. Yaani alinisemesha tu kiovyo ovyo nini, akanitibua. Yaani nilitoka pale getini nimejaa upepo na kwenda ndani. Lakini baadaye nikafika chumbani nikasema hivi, aliyefanya ukorofi ni yule, naye jaa upepo mimi, atakayepasuka mwishoni ni nani? Si ni mimi? Akasema yule ndo alivyo, kama anawafanyaga watu wote magorofani hivi, mimi ni nani asinifanyie hivi? Kwa hiyo nikajua ni yeye. Kwa hiyo sasa nikaanza kujua jinsi ya kwenda naye. Kwa hiyo ikawa nikipita getini namwambia fulani njoo. Ase vipi hali ikoje leo? Ah, pastor bana na njaa sana leo. 10 hiyo hapo. Yaani ikafika mahali tu marafiki, yani mambo anayokwaza wengine, mimi haka hanikwazi. Kwa sababu nimejifunza jinsi ya kwenda naye. Mwambie jirani yako jifunze jinsi ya kwenda na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama huyo mtu ni sufuria ya baridi, mchukue na mikono ambayo haina kitambaa. Kama ni sufuria ya moto jikoni, usimshike na mikono mitupu, utaungua. Chukua kitambaa ndipo umshike. Bwana Yesu asifiwe. Jua tu jinsi ya kutembea, enenda na watu tofauti. Usichukulie kwamba unavyoenenda na huyu ndio utaenenda na watu wote. Enenda na kila mtu kivyake vyake. Msome kila mtu alivyo, jiadjust uweze kwenda nao. Yamkini ikiwa kwa upande wenu, ishini kwa amani na watu wote. Waibrania sura ya 12 mstari wa 14 na wa 15. Waibrania sura ya 12 bendi. Waibrania sura ya 12 mstari wa 14 na mstari wa 15. Anasema tafuteni kwa bidii. Tutafute kwa kiasi gani jamani? Kwa bidii. Kuwa na amani na watu wangapi? Watu wangapi? Wote. Kuna watu huhitaji kufanya bidii ili kuwa na amani nao. Yaani ni watu, bana umenikosea, bana sawa naomba unisamee, unamsamee, yameisha. Wengine bwana, umenikosea, ambia sio mimi nimekukosea wewe. Wewe ndio umenikosea mimi. Ndio unaniulizaje sasa hivyo? Sasa ndio unakuja kuniambia hivyo, mbona wewe unakuwa huna hekima? Sasa ukishagundua tu mtu ni mbishi, yamalizeni. Usiyamalize kwa kile Kiswahili cha yaishe, kwa sababu ukisema yaishe hayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaambia basi naomba unisamee mimi, hebu tuyaache haya. Haya mambo yatatufikisha sio mahali pazuri. Hebu tuenende tu vizuri katika mahusiano mimi na wewe. Alafu unajua jinsi ya kuenenda naye ili asiendelee kukubugudhi, asiendelee kukuudhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii mambo ya kudelete watu, kublock watu, kuunfriend watu inakustress wewe kuliko huyo uliyemblock, kuliko huyo uliyemunfriend, kuliko huyo ambaye umemdelete. Acha hiyo mavitu. Yaani wewe jua jinsi ya kujiadjust. Jua jinsi ya kufanya nini? Nasikia mtu akisema basi pastor naenda ku unblock wale wote nilio block. Fanya hivyo hivyo. Kawa unblock.
Alafu sasa kwa sababu unamjua jamani mtata, akitokea tu akisema, yani mchukulie, anambia huyo ndo alivyo. Huyo ndio nini? Ndo alivyo. Mwache. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amezungumza utakatifu baada ya kutafuta amani na watu wote, kwa sababu huwezi ukawa na kitu na mtu alafu ukawa mtakatifu, haiwezekani. Itablock utakatifu wako. Kwa hiyo maliza issues na watu. Anasema mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Kwa hiyo usipotafuta amani na watu wote utaipungukia neema ya Mungu. Na ukipungukia neema ya Mungu sio jambo jema ndugu. Kwa sababu Paulo aliweza kukabiliana na magumu maishani mwake kwa sababu ya neema ya Mungu. Wewe umeipungukia neema ya Mungu kwa sababu ya issue kati yako na mtu au na watu, unashindwa kukabiliana na mambo magumu maishani. Kwa nini? Neema imepungua kwa sababu ya kushikilia watu. Mtu asiipungukie neema ya Mungu. Anasema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa unapokuwa una issue na mtu, unapokuwa na jambo na mtu, inasababisha shina la uchungu lichipuke. Na wengi wetu matatizo yetu sio masumbufu ya maisha. Matatizo yetu ni shina la uchungu lililofungua mlango kwa masumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Kwa unaona katika maisha unasumbuka, unasumbuka, unasumbuka kwa sababu ya shina la uchungu lililopo. Anasema na wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Wanatiwaje unajisi? Kwa sababu ya kuzungumza tena na tena na tena na tena hiyo habari. Embu achilia watu, embu samehe watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ni watu. Mwambie jirani yako watu ni watu. Utanikosea, nitakukosea, lakini embu tuwe watu ambao tumekomaa, tumalize issue zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitembee huku tunanuniana. Tumalize na Waefeso. Bendi, naomba mpiga bezi, mpiga gitaa na ngoma. Waefeso 4:26 27, andiko letu la mwisho. Waefeso 4:26 27. Sheikh Ali, karibu. Waefeso sura ya 4 26 27. Anasema muwe na hasira. Kwa unaruhusiwa kukasirika. Mwambie jirani yako unaruhusiwa kukasirika. Yaani unaruhusiwa kabisa, muwe na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiwe na hasira mpaka unavuka mpaka. Mpaka unatetemeka kama vile unasikia baridi. Yaani hasira. Kuna watu akikasirika, yani mpaka adrenaline inaachiliwa kwenye damu, mwili mzima hivi. Muwe na hasira. Anasema ila msitende nini? Dhambi. Sababu hasira inaweza kukupelekea kutenda dhambi. Kuna andiko anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo ukiruhusu hasira ikukamate, unaweza ukamkosea Mungu kwa sababu ya hiyo hasira. Anasema jua lisichwe. Kwa hiyo Mungu anaelewa kabisa kwamba unaweza ukakasirika. Mungu anaelewa kabisa kwamba unaweza ukawa na uchungu. Anasema jua lisichwe, uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo kasirika sawa, lakini usitende dhambi katika huko kukasirika. Anasema usiwe mwepesi wa kukasirika, maana hasira hukaa kifuani mwa nani jamani? Mpumbavu.